Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunaungana nawe moja kwa moja katika sala zima la kuijua afya yetu. Manake kipindi hewani kabisa tuijue afya yetu ndiyo kimetuweka hapa, mimi na Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kukujuza wewe pamoja nasi tujue yale ambayo tuliokuwa hatuyafahamu. Na kubwa zaidi leo tuna mambo makubwa tutakwenda kuzungumza na Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutakwenda kuona na moja kwa moja tupeke salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua nini kinakwenda kujiri wakati mchache kutoka sasa, na muda huu ni muda kwa ajili ya salamu. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla, naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumeshamsikia Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo tayari kabisa na yuko safi kwa ajili ya kutujuza mambo mengi ambayo kwa ajili yanayohusiana na suala zima la afya. Kwa hivyo kuwa tayari muda huu, mimi kama kawaida yangu nitamchokoza katika baadhi ya mambo na kisha naye atakuwa tayari kutupa faida kadha wa kadha. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Naam, tunakuwa na sisi kama wanadamu tuna nyakati tunapata shida na maradhi mbalimbali, lakini mimi leo nitagusa kipande kimoja, nitaomba utupe elimu tuone namna gani tunaweza tukawa imara kunako eneo hili.
Sahih. Sahih.
Sisi tumekuwa tukipata maradhi, haswa maradhi ya mfumo mzima wa upumuaji.
Naam. Sahih.
Unapata watu ambao wanashtakia maradhi ya mfumo wa upumuaji unakuwa hauko vizuri. Unapata mwingine anashtakia pumzi inatoka kwa mbali sana. Sasa baadhi ya watu wengi wamekuwa hawajui nini chanzo na tatizo hili linaanzia wapi mpaka kupelekea tatizo hili kumkumba mwanadamu huyu. Sasa leo tunaomba kujua, je, tatizo hili la mfumo upumuaji ni tatizo la namna gani, lina uzito gani, na je, ina hatari kiasi gani kwa mtu ambaye amepata viashiria hivi?
Sahih. Sahih. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein, bila shaka ni kweli kabisa katika zama tulizonazo kuna watu wengi sana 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 wanasibiwa na mashaka, hasa katika sala zima la upumuaji.
Naam. Naam.
Lakini bahati mbaya wanakuwa watu hawa hawajui nini chanzo, nini sababu, nini tatizo, lakini ni nini unaweza ukafanya ili kupata nusra dhidi ya mashakili kama haya. Lakini biidhnillah, kupitia katika darsa yetu hii ya leo, mimi nitatoa kama dondoo tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na watu wataanza sasa kujitafiti vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema aghlabu halati dhiqi tanafusi an mashakili fil qalbi au fil riatain. Kimaarifa tunasema mara kadhaa watu wanaweza wakasibiwa na sala la kupumua kwa tabu kutokana na matatizo ambayo yanaweza kuanzia katika moyo au matatizo ambayo yanaweza kuanzia katika ini, yani mapafu ya huyu mwanadamu.
Naam.
Yani huyu mwanadamu anaweza kupatwa na mashaka haya kwa sababu ya mashaka katika moyo au sababu ya mashaka katika mapafu. Kwa nini tunayataja tunataja viungo hivi viwili? Kitaalamu tunasema Wayashtariku alqalbu warri'atan fi tawsili al-oksijaina ila ansijati aljismi wa izalati thanai oxide alcarbon. Kimaarifa tunasema huwa inashirikiana moyo pamoja na mapafu mawili.
Naam.
Hivi vinashirikiana fi tawsili al-oksijaina ila ansijati aljismi, kwa maana katika kuifikisha ile oksijeni kwenda katika tishu zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Moyo pamoja na mapafu vinasaidiana sana kuhakikisha oksijeni inatembea vizuri katika mwili mzima wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati oksijeni inatembea katika mwili kunatokea nini? Kunatokea kitu kinachoitwa wa izalati thanai oxide alcarbon, na kadhalika kunatokea kuondoshwa katika mwili wa mwanadamu kitu ambacho kinachoitwa carbon dioxide biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ikiondoka carbon dioxide, kwa maana thanai oxide alcarbon, hapa huyu mwanadamu atabaki kuwa salama, mfumo wa upumuaji utakuwa vizuri. Moyo pamoja na mapafu vinacheza pamoja kuhakikisha oksijeni inatembea vizuri katika ansija zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, na hivyo huyu mwanadamu anakuwa vizuri. Hatari inakuja hapa mahala ifuatapo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam, daktari.
Tunasema fatuathiru almashakilu fi ayi min hataini amaliyataini ala tanafusika. Kwa hali ya namna hiyo, kama kimoja kati ya hivi viwili au vyote hivi viwili, viungo hivi viwili vikapata madhara, vitaleta athari ambayo itakayopelekea oxygen kuto kwenda vizuri. Na kwa kuwa oxygen itakuwa haiendi vizuri, maana yake athani oxide carbon, kwa maana carbon dioxide itateki nafasi ya oxygen. Hali hii inaweza kutengeneza hatari nzima kabisa katika swala zima la upumuaji katika hali za namna hiyo. Miongoni mwa matatizo ya moyo ambayo yanaweza yakijitokeza yanatengeneza athari kama hizo ni vitu vinavyoitwa indihasa alqalbi. Indihasu alqalbi maana yake ni nini? Ndio ile kitu tunaita fartu sawail haula alqalb. Maana yake ni kuzidi kwa mafuta pembeni ya moyo, yani moyo unakuwa umezungukwa na mafuta kiasi ambacho moyo unashindwa kufanya kazi zake za yani al-irtikha wal inqibad, yani kutanuka na kusinyaa kunakosekana kufanyika kwa ufanisi mzuri. Hali hii itapelekea huyu mwanadamu ambaye ana fartu sawail haula alqalbi, yani mafuta yameuzunguka huu moyo, huyu anatarajiwa kuwa na tatizo la dhiqu tanafus, kwa maana upumuaji wa shida katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika, na hapa pana urefu sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii indihasul qalbi inakuwaje, vyanzo vyake vinakuwaje, na nini mtu anaweza kufanya biidhnillah. Nafikiri hapa tutakuja kukaa katika kikao maalum kijacho, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Miongoni mwa dondoo za maradhi ambayo yakiuathiri moyo, inawezekana mtu akasibiwa na tatizo la upumuaji, ni vitu vinavyoitwa itirabu nadhmi alqalb. Maana yake ni infection katika mfumo wa mapigo ya moyo, kuparaganyika na kuvurugika kwa mapigo ya moyo tunaita mashakilu adami darabati alqalb. Hii ni matatizo ya kukosekana yani ile mpangilio wa mapigo ya moyo. Kwa hiyo mpangilio wa mapigo ya moyo ukiwa unaenda ndivyo sivyo, pia swala zima la upumuaji litapata mashaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu oksijeni itakuwa haiendi vizuri katika ansija. Hali hii itapelekea Carbon dioxide itateki nafasi. Hali hii inaweza ikaleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Jambo la tatu kwa haraka haraka, fashlul qalb, ni moyo kuwa unaelekea kufeli sasa katika utendaji wa kazi, yani unaelekea kusimama katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Lakini kitu kingine ni itilalu adalati alqalbi, kwa maana ni kuwa na matatizo katika adala yenyewe. Tukizungumzia adala, maana tunazungumza msuli wenyewe wa moyo. Wakati unatanuka na kusinyaa, kuna mashaka yanapelekea usitanuke vizuri au usisinyae vizuri.
Naam. Vizuri.
Pia hii inaweza ikatengeneza tatizo la upumuaji katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kingine ni al-anemia. Al-anemia maana yake faqru dam, ni mtu kuwa na tatizo la kukaukiwa sana na damu, na hii inakuwa ni halatun maradhiyan la yumkinu fiha aljismu min alhusuli ala oksijena bisababi naqsi kuriyati alhamrai salima. Na hii inakuwa kwamba ni hali ya kimaradhi, hali ambayo haiwezekani kwa mwili wa mwanadamu kufikisha kiwango cha oxygen katika mwili mahala inapohitajika, na hii bisababi naqsi kuriyati dami lhamrai salima, na hii ni kwa sababu ya kupungua kiwango cha red blood cell zilizokuwa salama na imara katika mwili wa mwanadamu. Zikipungua hizi, mtu atapatwa na faqru dam, kwa maana al-anemia. Al-anemia ambayo bila shaka ina uwezo wa kumfanya huyu mwanadamu akawa ni mtu ambaye bila shaka wala wasiwasi akawa ni mtu mwenye tatizo la shida ya upumuaji katika hali za namna hii. Haya ni miongoni mwa matatizo machache sana miongoni mwa matatizo ya moyo ambayo naamini katika darasa zijazo tutaanza kuchambua moja baada ya nyingine na suluhisho lake kwa mujibu wa taratibu sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli bora kabisa Sheikh Yusuf Al Ghazali, umeona kabisa kwamba tumeona tatizo ambalo limekuwa ni janga la taifa au dunia kwa ujumla, swala zima la upumuaji. Tumeona kwamba pia moyo unaweza kupelekea mtu akapata shida ya upumuaji, na hii sasa ni tunasema ndiyo rasha rasha, manake haya yanazungumzwa ni kama ndo tunapita pita juu juu. Kwa hiyo darasa zijazo tutaendelea kuchambua zaidi, lakini amezungumza mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni shida katika moyo, jambo la pili tukaona jambo la mapafu. Sasa hapa ndipo nakuona kwenye swali hapa. Naam, sana Daktari Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla.
Tumeona bwana kwamba moyo ukijaa mafuta unaweza kupelekea mtu akashindwa kupumua vizuri.
Sahih.
Sasa je, mapafu haya je, yani yakutwe na dharuba gani ambayo itafanya kupelekea mwanadamu huyo asiweze kupumua vizuri?
Naam, jambo la kwanza kabisa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, maswali yako ni katika maswali ya kitaalamu sana, yanahitaji mtu utulize akili iweze kuyajibu katika ufasaha na ufanisi wake.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, kuna vitu vinavyoitwa sirtanu ria, kansa ya mapafu.
Naam.
Yaani mtu akipatwa kansa ya mapafu inaweza ikapelekea dhiqu tanafus, kwa maana kupumua kwa shida katika hali za namna hiyo. Lakini nitasema haraka haraka hii sirtanu ria inakuwaje, ndio tutakuja kuichambua katika darsa zetu zijazo biidhnillah.
Ya.
Hivyo watu wakae tu mkao wa kula na kufuatilia katika kila darsa waweze kujifunza makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna vitu vinavyoitwa alwadhma. Alwadhma ni nini? Alwadhmatu riawiya. Tukizungumzia wadhmatu riawiya, maana yake ziyadatu sawaili birria, yani ni kuzidi kwa maji katika sehemu ya mapafu, yani mapafu ya mwanadamu yakijaa maji, huyu mwanadamu anaweza kuwa na tatizo la upumuaji katika hali za aina moja au nyingine. Lakini kadhalika kuna kitu kinachoitwa asil, kwa maana TB, yani kifua kikuu pia inawezekana ikampelekea huyu mwanadamu ambaye amesibiwa na asil ikawa ni mtu ambaye ana tatizo la mfumo wa upumuaji katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Lakini kuna vitu vinavyoitwa daul insidadi riawi almuzmini. Daul insidadi riawi almuzmini, nyinyi katika lugha zenu mnaita COPD. Yani COPD maana yake ni nini? Ni kuziba. Tunasema minal amradhi allati tamna'u tadafuq alhawai min arri'atayn bima fi dhalika an-nafakhu riawi.
Sawa. Kimaarifa tunasema minal amrad. Ukisikia COPD, maana yake ni nini? Ni miongoni mwa maradhi ambayo tamnau tadafuqa alhawa, maradhi ambayo yanazuia kwenda kwa hewa minarriatain, kutoka katika mapafu, sawa, bima fi dhalika nafakhu riawi, kwa sababu wakati huo pafu linakuwa tayari limevimba katika hali za namna hiyo. Maana yake unapovuta hewa inakwenda hewa ya oksijeni katika mwili kwa ajili ya kusafisha damu na kuondoa sumu katika mwili wa mwanadamu. Lakini unapotoa hewa unatoa yani athani al-oxide al-carbon, kwa maana unatoa carbon dioxide kwa ajili ya kuondosha sumu mwilini, mwili ubaki salama. Sasa ukipata vitu vinavyoitwa daul insidadi riawi almuzmin, maana yake njia zile za hewa zinaziba. Zikiziba zile njia za hewa, maana yake hewa inayokwenda inakwenda ndogo na inayotakiwa kutoka inatoka kidogo. Kwa hiyo sumu itaendelea kugandamana katika njia za hewa, hatimaye itapelekea kwa huyu mwanadamu atakuwa na shida ya kitu kinachoitwa dhiqu tanafusi, kwa maana kupumua kwa tabu na kwa shida katika hali ya aina moja au nyingine. Haya ni katika dondoo ambazo insha Allah tutakuja kueleza kwa ufasaha na suluhisho lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, namna ambavyo umemsikia Saidina Doktor Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akichambua kwa ukubwa kabisa, na hii ikiwa ni dondoo tu. Sasa nikualike kwamba kuanzia sasa endelea kuwa nasi vipindi hivi vya Ijue Afya Yako. Sasa tutaanza kuchambua moja baada ya jingine na nini ufanye ili patikane suluhisho la maradhi ambayo uko nayo. Kama pafu ishaanza kuwa na shida, basi bila shaka vipindi hivi hivi ndio vipindi ambavyo vitakufanya kuwa salama, kurejesha afya na kadhalika, kutengeneza mfumo upumuaji katika hali iliyokuwa bora kabisa. Bila shaka tunakwambia hii ni nafasi yako, sasa itumie kwa ajili ya kupata faida, kuweza kujiondoshea maradhi haya, mtihani huu, na bila shaka kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwambia endelea kuwa nasi, na kubwa zaidi fuatilia sana kipindi hiki pamoja na vipindi vyetu vingine ili kupata faida nyingi. Naendelea kujuza ndugu zako, jamaa zako ambao hawajatufuatilia ili wapate faida kem kem za madarasa mbalimbali ambayo kwayo wewe unaweza kunufaika nayo. Nikualike tu na nikuage nikwambie kwamba endelea kuwa nasi hapa hapa Sheikh Yusuf Diwan Online TV ili mambo yaweze kuwa ni mazuri na safi kabisa. Nikuage kwambie asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.